Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na asante sana kuendelea kuwa pamoja na sisi. Big up kwa wote ambao mko Canada, ambao mko Australia, ambao mko US, ambao mko South Africa, Central Africa pamoja na East Africa nzima. Na niseme tu kwamba hii ikiwa ni wakati mwingine pia ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati, tafadhali unaweza ukalike pia na kusubscribe Baraka1 TV, na hivyo utakuwa kwanza kupata kila habari zetu za moto. Ujio wa Bi Judith Suminwa Tuluka ndani ya jiji la Goma na maandamano yafanywa kwa ajili ya kupinga etat de siege, yeye akija kuweza kuzungumzia masuala ya etat de siege na kuongea na raia na mashirika mbalimbali ya raia ili kuweza kujua nini ambacho kiko kinaendelea mkoani Kivu ya Kaskazini. Pia ameweza kukutana na partners wengi wengi ambao wamekuja kwa lengo la kuweza kuinvest na hivyo na kutafuta amani na pia kuweza kuwasaidia wale wahanga wa vita ambao wamekimbia vita, wakimbizi wa ndani takriban milioni 7 hivi kama milioni 7 hivi ya wakimbizi ambao wamekimbia makazi yao. Kwa hiyo wote wameweza kushughulikiwa na tutakwenda kusikiliza hizo ambazo na kuziona kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na bado itaendelea kwa lengo la kutaka kuleta uwiano kidogo na kuweza kuwatia nguvu na moyo vijana wetu ambao wapo huko uwanja wa vita na wale ambao wako Kivu ya Kusini pia kwa ulinzi, pia kwa uwanja wa vita, maana pia Kivu ya Kusini wazalendo wa CNPSC wako wanapigana na Red Tabara huko kwenye milima ya juu na Ngumino pamoja na Twirwaneho. Kwa hiyo wote ni wazalendo na wanahitaji support kutoka kwako. So hiyo ndiyo ambayo tuko tunafanya, tunakusanya kile kidogo kidogo kutoka kila sehemu ndugu yangu. Ile kidogo ambayo uko nayo, tafadhali sana fanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana wetu ambao wanajitolea kwa nguvu, kwa kumwaga damu zao ili waweze kuokoa maisha ya ndugu jamaa pamoja na marafiki zao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na operesheni hii inaongozwa na Baraka1 TV ili kuweza kuwasiliana na sisi na kuweza kuungana na sisi kwa ajili ya operesheni hii. Tafadhali usisite kutumia alama hii ya kujumulisha 243 810 317 681, ama pia alama kujumlisha 243 979 944 ama na 138. Tumia namba hizi hapa kwa M-Pesa pamoja na Airtel Money. Na kama kuna njia nyingine ambayo unaona itaweza kufacilitate pia usikose kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kuweza kufanya hii operation Saidia Mzalendo, maana sisi wenyewe hatuwezi, licha kwamba tulianza mwaka jana, lakini tunahitaji support ya watu wengi ili tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi na zaidi. Big up kwa wote ambao mko pamoja na sisi kokote ambako mko mnatutizama. Bwana Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Mama Aisha kutoka Norway, kwa kazi ambayo mko mnafanya kuendelea kuisikiliza na kuitazama pia na kuisambaza, kushare Baraka1 TV. Ni vizuri kuweza kushare. Mama Asha, share sana Baraka1 TV, share kwenye magrupu mbalimbali, watu wengi waweze kupata habari zetu huko Norway. Na pia Bwana Asimwe Baguma Samuel huko Czech Republic, share kwenye magrupu ya WhatsApp ya Czech Republic, magrupu ya WhatsApp ya state. Unaweza ukashare kote huko ili watu wengi wawe wanapata. Na wale ndugu zetu ambao wako Tanzania, jamani, kwa nguvu zote, kwa umoja, kwa ushirikiano, endeleeni kushare Baraka1 TV kwenye state zote za United States of America, ambao wako Iowa, ambao wako Texas, ambao wako Washington DC, ambao wako New York, ambao wako wapi wapi kule state zote, share Baraka1 TV ili uweze kuwa unapata habari za moto, maana hakuna sehemu nyingine ambako unaweza kupata habari za moto za uhakika na zenye kuchunguzwa isipokuwa tu hapa hapa Baraka1 TV. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa Tuluka wasili ndani ya jiji la Goma, lengo likiwa ni kukagua etat de siege jinsi inaendelea na inafikia wapi, huku pia raia wakiandamana kupinga etat de siege. Pia aliweza kukutana na mashirika mbalimbali ya kiraia na kukutana pia na mashirika ya kimataifa kwa lengo la kuwasaidia wahanga wa vita ina ambayo imesababishwa na M23 kwa maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Waziri Mkuu huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya shughuli zake za kikazi, ameweza kuingia ndani ya jiji la Goma huku akipewa heshima kubwa kutoka kwa gavana wa jiji hilo Meja Jenerali Peter Chirimwami na kamati yake yote ya mkoa na ulinzi wote wa mkoa walikwenda kumpokea mwanamama huyo Judith Suminwa Tuluka, licha ya kuwepo kwa baadhi ya minongono ambayo inasema kwamba mwanamama ameshindwa kabisa kuweza kufanya kazi yake vizuri, maana tokea ameweza kuchaguliwa kuwa waziri mkuu hakuna kinachobadilika, hakuna kipi anacholeta, hakuna kinachoendelea, mambo yako ni yale yale, wezi ni wale wale, nini kutokufanya kazi ni kule kule, serikali haina miradi, walimu hawapewi mishahara yao. Na kitu cha ajabu ambacho huyu mama aliwezaga kusema wakati mmoja, wakati walimu wanaandamana, yuko naambia kwamba walimu kuweni basi wazalendo, msiwe mnaweka fedha mbele, nendeni tu mkawafundisha watoto. Sasa mama wewe waziri mkuu, kwa nini na wewe usiwe mzalendo? Useme kwamba wewe pesa yako hautakuwa unapata sababu wewe ni mzalendo, pesa zako zote zinaenda kwa mayatima, wewe si mzalendo? Alivyoambiwa hivyo akafunga bush be. Hii ikiwa na maana kwamba kwenye swala la kufanya kazi za umma haihitaji kuwa mzalendo. Swala la kuwalipa watu mishahara sio swala la kuwa mzalendo. Wengine wanasema kwamba Bi Judith Suminwa Tuluka ameshindwa kazi. Unaona, ameshindwa kazi, kwa hiyo ana kila sababu ya yeye kuweza kujiuzulu. Lakini kwenye kujiuzulu, serikali zetu za Afrika, zaidi sana nchini kwetu hapa, kiongozi ajiuzulu kwamba kazi imemshinda, sijawahi kuona. Bo, ishawahi kutokea, lakini ni kwa shinikizo. Unaona, mtu anajiuzulu kwa shinikizo za kisiasa, lakini kwa yeye peke kujitakia tu kwamba mimi najiuzulu, inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio hivyo, ameweza kuwasili ndani ya jiji la Goma na mapokezi yake yalikuwa ni mazuri tu. Tuanze kwanza kwa mapokezi yake. Mapokezi yake yalikuwa ni mazuri. Wenzake wa serikali waliweza kumpokea na akafanya interview, na katika interview aliweza kuzungumza lengo la yeye kuweza kuwasili ndani ya jiji la Goma. Hembu tumsikilize Bi Judith Suminwa Tuluka.
Dans la ville de Goma, elle est finalement arrivée vers 14h heure locale à l'aéroport international de Goma. Elle a été accueillie par le gouverneur militaire du Nord Kivu, général-major Peter Cirimwami Nkuba, accompagné d'une forte délégation, y compris les comités provinciaux de sécurité. Elle a sur place livré l'objet de sa mission dans cette province de l'Est de la RDC.
Avec le président de la République, on a convenu, il m'a demandé de faire cette mission parce que, comme vous le savez, l'année dernière, le président a pris une ordonnance avec des mesures d'atténuation par rapport à l'état de siège. C'est vrai que toutes les mesures d'application n'ont pas été mises en place et donc c'était important pour nous de venir, de discuter avec les forces vives de la province et de pouvoir voir est-ce qu'il y a des éléments nouveaux pour voir comment on va assurer l'application de ces mesures-là ou aller un peu plus loin par rapport à ce qui avait déjà été prévu. Donc c'est l'essentiel de ma visite. Je suis accompagnée de quelques membres du gouvernement ainsi que des députés nationaux et des sénateurs, tous faisant partie des commissions défense et sécurité. Et c'était important de pouvoir faire ce déplacement, pouvoir faire le point avec les forces vives du Nord Kivu.
Comme annoncé à son arrivée dans la ville touristique de Goma, c'est ici au bureau du gouverneur de province, le gouvernorat du Nord Kivu, où la première ministre Judith Suminwa Tuluka va tenir plusieurs audiences pour écouter les différentes couches sociales. Et il faut noter que certaines couches sociales sont Catégoriques, elles veulent pire et simple la levée de l'état de siège qui a trop duré et qui n'a pas encore donné plus de résultats. Pendant que d'autres habitants souhaitent que le gouverneur militaire du Nord Kivu, actuellement le général-major Peter Cirimwami Nkuba, devienne le chef des opérations. Dans ce cas, il aura tous les moyens pour conduire la guerre contre les rebelles du M23 qui occupent une partie de la province du Nord Kivu.
Naam, hapo ilikuwa ni baada ya yeye kuweza kutua kwenye uwanja wa ndege na kuweza kufanya interview yake na waandishi wa habari na kuzungumzia kilichomfanya yeye kuweza kuja ndani ya jiji la Goma. Wakati huo huo, kuwasili kwake ndani ya jiji la Goma, raia wa jiji la Goma hilo hilo wamepinga ujio wake na kusema kwamba hawataki etat de siege iweze kuondolewa, maana hakuna wanachokiona, hakuna kinachoendelea. Sasa na wao wanasema kwamba mabosi wao ni raia, kile ambacho raia hawataki wao ndio wanakifanya, na wanapigana kwa ajili ya kutetea raia. Sasa raia wanasema hawataki etat de siege. Serikali ya DRC mnasemaje juu ya etat de siege? Imekuwa ni mara kwa mara, kila mwaka wanazidisha etat de siege, wanaipa muda, wanaiongezea masiku, na hiyo inakuwa inafanya utawala wa kijeshi ndio unatawala katika hayo maeneo yote. Na etat de siege ipo mkoa wa Ituri pamoja na mkoa wa Kivu ya Kaskazini, ambako mikoa hiyo inaongozwa kijeshi. Inaongozwa kibabe, kikomando, sio ile alele mama, hapana. Hiyo inaongozwa kijeshi. Raia wameandamana na wamefanya vitu vifuatavyo. Hebu tuwasikilize raia. Baada ya hapo pia Bi Judith Suminwa Tuluka aliweza kuongea na partners wengi wengi, ikiwemo mashirika ya kiraia pamoja na mashirika ya kimataifa kwa lengo la kuwasaidia wahanga wa vita ambayo imeletwa na M23, wakimbizi takriban milioni 7 hivi ambao wako wanateseka huko katika kambi mbalimbali za pembezoni mwa jiji la Goma, na lengo likiwa ni kuwapa mahitaji muhimu na kuandaa namna gani wakimbizi hao wanaweza wakarudishwa majumbani kwao. Huyu hapa ni mmoja kati ya partners ambao aliweza kupokelewa na Bi Judith Suminwa Tuluka na kuweza kujadili haya mambo na kuongea na mwisho wa siku kuweza kufikia mwafaka wa nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia wakimbizi ambao wamekimbia vita ya M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na jeshi la Rwanda RDF. Hebu tumsikilize.
On connaît déjà très bien. Et puis nous avons ensuite échangé avec des questions-réponses. Donc comme vous le savez, la situation humanitaire en RDC, du fait notamment des conflits, est la plus prolongée du monde. C'est celle qui date voilà, depuis 30 ans, comme vous savez, une des plus sérieuses, une des plus graves, une des plus complexes du monde. Donc on a donné quelques chiffres sur l'est de la RDC, notamment au Nord Kivu. Donc un total de 6,4 millions de personnes, de Congolais, de Congolaises qui sont déplacés dans leur propre pays, dont 2,7 millions au Nord Kivu. On a fait la comparaison avec donc actuellement 2,7 millions de déplacés au Nord Kivu. En 2021, avant la mise en place de l'état de siège, avant la résurgence du M23, il y avait 1,8 million. C'est-à-dire qu'il y a 1 million de plus de déplacés depuis les 3 dernières années. Une crise qui est vraiment une crise de protection, puisque les gens ne sont pas, il y a beaucoup de problèmes de protection, les gens ne sont pas suffisamment protégés. Une crise qui est également caractérisée par Les violences basées sur le genre et les violences sexuelles dans le contexte des conflits, avec des chiffres qui n'arrêtent pas d'augmenter, notamment dans les sites de déplacés et notamment dans les sites de déplacés autour de Goma, où les gens ont tout perdu. Les gens vivent dans une très grande précarité, ils sont loin de leurs champs, ils sont loin de leur village, ils n'ont plus de source de revenus. Et donc, beaucoup de femmes, de filles sont obligées de sortir des camps pour aller chercher de la nourriture, chercher du bois, etc. Donc il y a beaucoup de questions d'abus sexuels qui caractérisent cette crise. On a parlé de tous les efforts qui sont faits par les humanitaires pour alléger ces souffrances. Il y a de très nombreux partenaires, c'est insuffisant, la réponse n'est pas à l'échelle, mais il y a des problèmes de moyens vu l'ampleur des besoins. Voilà, on a aussi parlé un peu de la situation dans les autres provinces, en Ituri et au Sud Kivu. Voilà, donc je pense que ça a permis de répondre à certaines des questions.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, big up kwa wote ambao mko pamoja na sisi. Najua kwamba ni jambo la kushukuru kuona jinsi tunazidi kusonga wote kwa pamoja, na hili lisiishie hapa, kokote duniani ambako mko mnaangalia. So Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, na nia ni kuweza kumsaidia mzalendo kokote ambako anapatikana, na ni wewe ambao unaweza kuchangia ili tuweze kuwasaidia wazalendo. Wasiliana na sisi kwa namba hizo ambazo tumezitaja hapo juu na kwa hizo ambazo huko unaziona pia kwa screen yako, ili tuweze kuwasaidia wazalendo. Chao chao, wakati mwingine. Rajabu Akili Kabonga.